Huyu ni msichana ambaye alishamaliza form 6 mwaka 2021.
Ndiyo.
Katika kusubiria ili aende chuo, ghafla tu alianguka. Kuokotwa kupeleka hospitalini, akawa hawezi kuamka, stroke. Na pia akili zikawa zimeruka.
Akili zikaruka.
Zikawa zimeruka. Akiwa Mbeya kwao, maana kwao ni Mbeya kwa baba yake, mimi naishi Arusha. Kule kule Mbeya wakawa wamehangaika hospitali huku na huku, ikashindikana. Mimi nikawaambia kama imeshindikana, naombeni mletee mzigo wangu nihangaike mimi kama mama. Wakawa wamemleta.
Wakamleta.
Ndio. Aliletwa akiwa yani ni kichaa fulu. Akili zimeruka, kutembea hawezi. Lakini mimi nilikuwa namwamini Mungu, nikasema Mungu ndiye muamini, naamini hatashindwa. Hivyo kule kule nilihangaika na mahospitali, lakini ikawa imeshindikana. Na pia kipindi hicho nilikuwa bado sijamwamini mtume. Nikawa nikisikia habari za mtume haziingia akilini. Nilikuwa naogopa, najua ni Freemason.
Ulijua mimi ni Freemason eh?
Ndio.
Yaani ukisikia habari zangu unajua.
Nilikuwa naamini, yani nilikuwa siamini kabisa kwamba wanaweza kunisaidia.
Kwa hiyo kunaenda wapi
Nilikuwa nahangaika tu maombi mengine, mahospitali, hali ikawa tu inapoa inarudi.
sasa? Ndio.
Lakini mwacheni Mungu aitwe Mungu, na ukimtegemea pia hawezi kukuacha.
Ndio.
Kuna siku nilikuwa natembea tu nikakutana na mama mmoja. Japokuwa nilikuwa nikishaambiwa na watu wengi kuhusu huku, napewa na mafuta nimpake, lakini simpaki, nayaweka tu mpaka ndio.
Unaweka tu.
Mpaka mwisho wa siku nakuja kugawa.
Unagawia watu wengine.
Ndio. Basi yule mama akawa amenipa habari za huku. Huyu mama ni daktari ambaye alistaafu na pia ni
Ana ndio akakwambieje?
anatibu kiasili. Katika kwenda kutoa ile gharama za matibabu, akaniambia vizuri, hizi hela umezileta na mtume ana siku mbili anakuja hapa Arusha, usikose.
Akasema mtume amekuja.
Anakuja. Katika kutoa zile hela akanipa shilingi 10,000, akaniambia chukua hii hela usikose kwenye kongamano.
Yeye mwenyewe ndiye alikupa hela.
Ndio. Kisongo Arusha, mwezi wa 12. Nikawa nimeenda siku ya kwanza, nikasema kwa sababu nimepewa hela nauli, hebu ngoja nikajaribu. Maana nimeshazunguka mpaka nimechoka. Kweli nilienda kujaribu, ilikuwa siku ya Alhamisi.
Ndio.
Tukahudhuria kongamano, jioni kongamano lilivyoisha tukarudi nyumbani.
Tuambie kilichotokea.
Siku ya pili yake hatukwenda, ya tatu tulivyoenda, Mungu maajabu alionifanyia, surprise alionifanyia Mungu. Maana mimi mwenyewe pia nilikuwa naumwa tumbo, vidonda vya tumbo na fungus.
Nini kikatokea?
Mimi nilipona pale pale uwanjani.
Ulipona pale pale?
Pale pale. Basi kurudi nyumbani nikapandisha imani, nikasema kwa sababu mimi nimepona tumbo ambalo limenitesa ndani ya miaka 10, na mimi hata na huyu pia naye atapona. Nikafunga safari kuja Dar mwezi wa pili.
Ndio.
Nimekuja Dar mwezi wa pili, nikakaa huku wiki mbili, mtoto akapata unafuu, tukarudi Arusha. Nimerudi Arusha mtoto akapona, lakini tena baada ya muda akarudiwa. Nikasema sitakoma, lazima Dar niende, na safari nikifika nitakaa hata miezi 4. Kwa hivyo nimekuja hapa mwezi wa tatu. Na kama mwezi na nusu sasa hivi. Nashukuru Mungu, mwanangu huyu hapa ufahamu umerudi.
Alikuwa amechanganyikiwa.
Alikuwa kichaa kabisa. Sasa hivi ufahamu umerudi, anaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Piga Yesu makofi. Njoo naye hapa. Njooni hapa. Njoo binti. Adui, unazaa mtoto unatamani asome afike mbali, unapambana.
The enemy, you give birth to a child, you're fighting, but people, they decide to do what is this.
Watu wanaamua kufanya ya kwao. Bwana amenituma kufanya ya kwake katika jina la Yesu Kristo.
The Lord has sent me to do his in the name of Jesus Christ.
Chochote cha giza kinaharibiwa.
Anything of darkness will be destroyed.
Binti anasoma bado? Anasoma bado?
Aliishia form 6, alikuwa anataka aende chuo.
Kwa hiyo unatakaje sasa baada ya hapa kupona?
Naomba Mungu amtafutie chuo aende.
Ataenda. Naomba mafuta.
Amen.
Umesikia? Ataenda chuo, sawa?
Amina.
Naamini.
Ndiyo.
Weka mikono hivi. Umefunguliwa kuanzia leo hivi ninavyoongea. Kila kiungo chako kimepona na akili yako imepona. Utukufu kwa Mungu aliyekuponya, na utarudi shule chuo kirahisi, na utasoma na kufanikiwa. Giza halina nafasi. Mwanamke, pokea baraka pia wewe na familia yako. Umebarikiwa kwa uzao wako.